Lakini pia mzee Kidenge, kuna watu ambao wanazungumza na wanasema kana kwamba performance ya Depu ni sawasawa na performance ya Selemani Mwalimu. Je, ni sahihi?
Yaani hao watu wawili ni mbingu na ardhi. Kwa sababu unapomtaja Depu umetaja yani kifaa. Kama kule polini kuna mtu anaitwa elephant, ni mnyama mkubwa sana. Umeona?
Ndiyo.
Ina maana ukimfananisha na Mwalimu ni kumkosea adabu. Kwa sababu yule Depu, huyo Mwalimu unausema wewe anafanana na Depu, hadi sasa hivi Mwalimu ana magoli mangapi? Depu kaja dirisha dogo. Hadi sasa hivi ana goli 6, sijui goli 5. Ina maana ana assist. Sasa huyo ukimweka Depu, yani waunganike Mwalimu na Mwangosi. Ina maana Depu mmoja, wale kina Mwangosi na mzee Mwalimu wanajaza shangazi kaja, wanakuwa wamejaa sio chini ya 40 kwa mtu mmoja.
Ndiyo.
Ina maana yule Depu unapomzungumzia Depu, ina maana hata timu zingine zinakushangaa ukisema Depu, yani unamfananisha na Mwalimu. Depu ni sayari nyingine, injinia kufanya makosa kumleta yule mtu pale. Katuletea jitu na nusu na yule ana kazi ya ziada ya kufanya, ila isipokuwa anapokuwa kwenye majukumu ya mpira kama jana, unamwona Depu ulikuwa umuoni kwenye matukio, kwa sababu Depu alikuwa na watu zaidi ya watatu. Yaani anapokwenda ina maana wale watu wapo nyuma. Kwa hiyo na yeye alitakuwa anatakiwa ashuke chini achukue mpira aje mbele. Ndio kitu ambacho unafikia stage yule mtu ulikuwa umuoni.
Ndio.
Lakini yule baba huwezi kumfananisha na Mwalimu.
Kabisa. Lakini ukitazama kikosi cha Simba Sports Club na ukitazama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ni kitu gani ambacho unakitazama cha tofauti zaidi? Kuna mchezaji gani wa Simba ana uwezo wa kuja kupata namba kwa hivi sasa, namna ambavyo anatazama kikosi, ana uwezo wa kupata namba moja kwa moja katika kikosi cha Yanga?
Angalia pale Simba kwa sasa hivi mchezaji wa kuja kusema anaweza akapata namba moja kwa moja pale Yanga sijamuona. Kwa sababu huyo mchezaji wao namba 7 yule nani sijui Gue sijui huyo. Yaani ni wa kawaida sana yule, sawa sawa na Jizazi Morocco. Umeona? Ila isipokuwa yule juzi hapa mechi na Yanga alilalia ubavu mzuri tu, na kingine kilichomfanya yule aperform vizuri mechi ile, ina maana yule alifungwa power bank baba mpaka mgongoni. Zile power bank ndio zilikuwa zinamfanya yani anakuja utafikiri kafungwa umeme, lakini sio mchezaji wa kutisha. Kwa hiyo yule mchezaji pale Simba nikiwaangalia, simuoni mchezaji wa kuja Yanga akaingia moja kwa moja pale, hakuna. Yanga sasa hivi ni timu kubwa na ina focus mbele, sisi tunawataka hali huko. Tulingane na hali, sio Simba, sio hapa Tanzania tena sio level yetu, ila sema ndio hivyo kwa sababu tupo ligi moja, tunacheza nao
Ndio. kabisa. Kwa sababu mko ligi moja mnacheza nao. Labda una ujumbe gani kuelekea kwenye michezo ambayo iko mbele yenu kama nyie Yanga, pasina kuangalia mechi za mpinzani wako au hata kama unaziangalia, una ujumbe gani kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia taarifa hiyo waipate mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia kwa sasa hivi mechi zilizobaki za Yanga, yani ina maana si hatuna cha kupoteza. Sisi tunazozihitaji ni pointi 3. Kwa hiyo nawaambia wanaokuja mbele ina maana wajiandae. Mtu akilegea anaweza akapigwa hata goli 12, yani ina maana ni kitu cha kawaida. Unajua sasa hivi Yanga kuanzia wachezaji mpaka viongozi, ina maana hizi suluhu tatu sisi zinatunyima usingizi. Kwa sababu tunatoa sare na timu ambazo hazilingani na sisi. Ni timu za kawaida sana. Ila zinapata tu nani ile bahati ya mwizi, wanakuta mlango wazi, wanatuotea, watu wanapata sare. Lakini sisi tunaumia. Lakini juu ya hivyo kuumia kwetu ina maana tayari yani kwa Yanga inakuwa kama somo. Kwa sababu pale kuna watoto wana vichwa vinafanya kazi usiku na mchana. Injinia usimuone kakaa pale juu kanyamaza kimya na mwizi Arafati. Ina maana wale watu wanaumia na wale watu wanaangalia sasa hivi nini cha kufanya. Hivi ninavyokuambia Chinza Kapeti kuna mtu anakuja pale sio mchezo. Yaani injinia bado dakika za mwisho kumalizana naye. Yaani huyo mtu akitua pale Yanga, yani ina maana dula pili huko au mwakani huko kwenye dirisha kubwa unakuja kutafuta na uchawi.
Mpanzu au?
Mpanzu wa nini? Mpanzu anacheza na nani? Si bora umweke nani rafiki yangu Faridi Musa kuliko Mpanzu? Yaani bora ubaki na Faridi Musa sio umlete Mpanzu Yanga.
Kwa nini?
Mpanzu ni wa kawaida sana. Mpanzu tushacheza naye kwanza. Wewe umeshamuona mechi ya Yanga Mpanzu ana perform?
Ndio.
Anacheza chini ya kiwango, ina maana hata ukimweka Faridi Musa ana thamani kuliko Mpanzu.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mchezaji kama yule wa kawaida sana.
Kabisa. Lakini kuna watu wanazungumza kana kwamba spidi ya Yanga kwenye uwanja ni kama ina tofauti kidogo na spidi ya Simba, ambao wao hata dira ya kana kwamba uwanja utaenda kutamatika kutokana na ramani ambazo wanaonyesha haionekani. Lakini kwa Yanga engineer kaonyesha wiki iliyopita ramani uwanja utakavyokuwa, mipango mikakati.
Yaani kwanza nikwambia, ni ndio maana nikakwambia pale Yanga sasa hivi kuna vichwa na vinafanya kazi usiku na mchana. Yule mtoto injinia Mungu amweke tena yule injinia, yani hata akifa leo hana dhambi, peponi moja kwa moja, kwa sababu anatufurahisha wana Yanga milioni 20.
Ndio.
Lakini yeye mmoja na makamu wake wanafanya kazi ambaye ya miaka 40 iliyopita au 80 ambaye imeshindikana kufanyika, yeye sasa hivi anaiongoza. Na ishara Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yule mtoto.
Ndio.
Na tumaini mpaka mwakani uwanja unaweza ukawa kamili na Yanga tukadrive kwenye uwanja wetu.
Ujumbe wako kwa bodi ya ligi mzee Kidenge?
Ujumbe wangu bwana kwa bodi ya ligi, naomba hii kwanza kwa kwenye kamati ya masaa 72. Aisee, hii kamati inanichanganya sana. Naiomba kamati ifanye kazi yake ambaye inahusika nayo. Na hii kamati na bodi ya ligi naye waangalie, na TFF waangalie hizi kamati zao, wasio wanafanya maamuzi kwa miemko, wasio wanafanya maamuzi kwa mapenzi. Kwa hiyo wafanye maamuzi kutokana na kanuni na katiba ambaye inatuongoza. Kwa hiyo hata nchi yenyewe inaongozwa na katiba. Kwa hiyo nao wafuate muongozo wa katiba na sheria na kanuni zao, ili wahukumu, kusiwe na malalamiko kama haya yanayotokea kila wakati.